Baba Juni na Mama Dora wako na mtoto mdogo.
We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Si, angalia kukasirisha. Nimekuwa
Mnanikasirisha.
Madam,
Nini ni mbaya na nyinyi
nikidhania hizi blenda zote ni zangu.
sikia nikuambie.
wawili?
Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Nimekuwa nikidhania hizi blender zote ni zangu.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. So mnakumbuka last time tulikuwa na baba ya June, kuna vitu fulani fulani alisema, tulipata kumbe ni baba ya June alikuwa ametuma mama Dora walale na Mr. Steve hapa, na pia tukapata kumbe Dora alisema hiyo mimba ako nayo ni ya baba June. So unajua ilikuwa embarrassing sana, mambo ilikuwa mingi, so June akaniambia niite daktari ndio tujue venye iko, sababu haikuwa kitu mzuri sana, hadi nilikuwa nashuku kama huyu ndio baba ya June kweli wake. So mama June, uliconfirm kweli huyu ndio baba mwenye alizaa huyu msichana?
Huyu ni bwana yangu wa miaka mingi na yeye ndiye baba ya watoto wangu, so yeye ndiye Baba June. Yeah.
Uko na uhakika kabisa?
Niko na uhakika kabisa ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Na mbona afanye hivyo, afanye mtoto wake hivyo?
Hata mimi ndio nashangaa ni nini inaendelea, ni kama hapendi mtoto ama, lakini nimekuja kujua ye mwenyewe anajipenda. Yeah.
Daktari, uko aje?
Niko mzuri. Asante kwa kunipigia simu. Nilipata simu yako japo nilikuwa mbali, nilijaribu kufika na nimefika, mliniambia Juni ako na shida na mzee, yani babake, na nimekunja anielezee shida ilikuwa gani, ijapokuwa uliniguzishia kidogo, nataka nimsikie kwa mdomo wake shida ilikuwa gani. Yes. Yeah.
Kuna mambo ilikuwa imefanyika, unajua uliniambia niendelee kufanya uchunguzi yangu, na kuna vitu fulani fulani katika hiyo uchunguzi yangu yenye nilikuwa nafanya, kuna vitu tulipata zinaendelea kwa hii familia daktari, na zingine labda unajua inaweza kuwa tujui na labda zimejificha, sababu ulisema tujisaidie kwanza, mambo ikiwa ngumu kidogo ndio tunakuita tusaidie. So June akaniambia nikuita, na leo imeamua kukuita at least tuone kama kuna siri zilikuwa zimejificha daktari, inamaanisha kuna zingine bado zimejificha. Kama sisi kuna hizo zenye tulipata, kuna zenye zimejificha na labda wewe ndio unaweza jua. So daktari, tutaongea na hao watu and then from hapo tutajua itakuwaje. Sijui kama utaniruhusu.
Ni sawa, wewe fanya kazi yako, mimi nataka kusikia ripoti yenu ndio niwape ripoti yangu na mambo yaendelee vizuri. Yes.
Ukoaje June?
Niko salama.
Maisha inakupeleka aje?
Tunang'ang'ana tu, bado tunataka kujua everything.
Last time unajua tumekuwa airport, tulikuwa airport na wewe, mambo ilikuwa fresh. Juko ulidhani hii kesi inaweza drag hivi venye imedrag?
Okay, sikudhani inaweza drag venye imedrag hivi vyote, but pia I just thank the Lord because the more tunaendelea, the more tunajua vitu zenye hatungewahi jua na zinatu benefit in one way or the other.
Lakini kesi tu iendelee ama umechoka?
Kesi iendelee, iendelee tu na mbele kabisa.
Mama June, uko salama?
Niko salama.
Na wewe Mama Dora uko aje?
Niko poa. Naendelea vizuri.
Uko aje Mr. Steve?
Mimi niko poa. Ni kupambana tu na vile hali imekuwa, still in shock. The last time. Still processing bado. Yeah.
Uko aje Dora?
Niko poa.
Maisha inakupeleka aje?
Nanipeleka poa.
Na mimba?
Niko tu sawa, ni kung'ang'ana.
Sasa mnakaaje ati mamako anataka Steve na wewe tena unalala na baba Dora? Hiyo relationship sasa iko aje?
Mi unajua at first sikuwajua kama mamangu analala na Steve. So nimekuwa in shock. Bado unaona anasema anapenda Steve. Mi hata sasa sielewi. Nashindwa kuelewa na sasa sitaki nishinde nikijipea pressure, unaona bado niko na mimba. Yeah.
Last time pia tukiwa na wewe ulikuwa unasema si ati unapenda baba nani, baba ya June ama Steve, unawapenda wote. So sijui kama nyinyi mko aje, mnashauri mwanamke sahi ama mnafanyaje Steve?
Unajua bado ni shock, ni like vitu ziko complicated. The more tunajaribu hata kuzifanya zikae ni kama zinaweza kuwa solved, ndio kizungumkuti bado inakam. So hata hapa bado we have not yet agreed on vile tutaenda the way forward. Licha ya kuwa Dora alikuwa amesema anatupenda si wote.
Na sasa nani unampea nini matoatoa?
Sasa hata hiyo masaa yake hakuna. Juu sasa mambo ni mengi. Unaona vitu zenye zinaendelea kujireveal hapa.
Kwaje baba June?
Niko poa, ya mambo iko shwari. Yani kujaribu tu kubambana, kila ambacho kinakuja unajaribu kuangalia kama ni kizuri unapita nacho, pia kama ni kibaya unakieka kando. Yeah.
Hoja Mama Steve.
Tuko poa. Tuko hapa tu tunaendelea kusikiza hii kesi.
So June, ulisema niite daktari. Uko unataka kuambia daktari nini kuhusu mambo ilifanyika? Sababu vitu zilifanyika, lazima daktari asikie, tujieleze, and then from hapo tuone itakuwa aje.
Yes, ni ukweli nimeita hapa daktari. Mine is, kwanza ni kukusalimia daktari na asanti sana kwa kucreate time kukuja. So the last kikao tulikuwa nayo, we learnt a lot. First is to introduce my dad to you. On your right is my dad. Na huyo mwanaume ndo baba yangu, lakini anafanya vitu zingine zenye zinafanya tunashangaa sana if he is my dad. Because alifanya kwanza na kwanza kutuma Mama Dora alale na Steve. Alafu akampachika Dora mimba. Ananiambia mimi nirudi kuolewa na Steve na bado anataka Mama Dora aoleke kwa the same household as me. Anasema ati pia yeye anataka kumchukua Dora kwa sababu sasa akona mimba yake, anataka kumfanya Dora akuwe bibi wa pili. Mi siwezi kubali kukuwa na mkwe na mama yangu pia haizi kubali the same. So akatuambia kama hatuwezi fuatana na maagizo yake, we should just find our way and leave. So daktari, we are here so that you can help us know about him more, because kama hizi ndo vitu tunajua, si, kuna venye si tunamjua na kuna sasa venye tumekuja kumjua. So tulikuwa tunataka utusaidie daktari, utu unveilie whatever is remaining na tutakushukuru sana.
Yeah, daktari, I think yeye amejieleza vizuri.
Ndio, ameongea vizuri. Na ulikuwa umenipigia simu ukaniambia kuna shida na mzee. Na ndio nimefika na nimeangalia mzee. Na nitaanza hivi kusema, last time nikiwa hapa Oscario nilikuambia kuna jambo mingi yenye imejificha hapa, si ndio?
Ndio daktari.
Na nikakwambia uchunguzi, na nadhani pale umefika mwisho. Sasa ni kazi yangu na vile msichana amenielekeza hapa nikuambie kile kinaendelea haswa kwa huyu Mbamba. Kile ninafanya nitawaambia kinaendelea na Mbamba na nyinyi mtajiamulia sawa sawa kile tutafanya kuanzia hapo, especially Juni ataniambia kile nitafanya baada ya hapo. Oscario, nikiangalia mzee,
Yeah, baba ya June.
yes,
Yeah.
ni mzee hatari na ni mzee ako na vitu mingi ameficha. Na nakumbuka nikikwambia hapa kuna mambo mingi nilikuwa nimeona, lakini ndio maana nilisema kwanza fanya yako, nisiharibu kazi yako, nitakuja nikuoneshe na niongee. Mbamba Juni ako na mtoto. Sawa sawa.
Baba June ako na mtoto
Yes.
mgani daktari?
Mama Juni na Mama Dora wako na mtoto mdogo.
Baba June na Mama Dora wako na?
Wako na mtoto mdogo. Si unaweza uliza Dora kama ako na brother mdogo ndio tujue.
Wewe uko na a small sibling, uko na a small brother.
Hey.
Wewe na wewe unazalia mpaka baba yangu.
Aya, unani point.
Kwani unaona nikifanya nini?
Unazalia mpaka bwana yangu?
Unazalia mpaka baba yangu.
Unani point. Hebu kwanza nijibu hivyo.
Wewe unaona nini?
Unani point?
Si ndio?
Asikupoint kwa nini?
Nimemzalia.
Baba June.
Nimemzalia. Mlikuwa wapi nikimzalia?
Ulizaa ukazaa na Dora na tena unataka uzae ukazaa mpaka na Mama Dora. What? Kwani wewe ni kifagio ya wapi? Huyu ni mwanaume mgani alinioa? Hey.
Hey, Fatuma mchafu.
Yaani unamaanisha mtoto ule, mtoto wetu, ule last born wetu ni wake.
Sio ilikuwa ya kitambo. Hiyo ilikuwa ya kitambo.
Ya kitambo, so ya kitambo ni kutuambia nini? Si ushaza?
Aya, alikuja tukapendana na akaniambia bibi alitoroka.
Si mimi mtaniua. Bibi
Aya.
Kwani
alitoroka wapi?
Hey.
makosa yangu ilikuwa wapi? Na tukapendana tena, nilikuwa nahitaji mtoto na ikawa hivyo.
Kwani hiyo period yenye huyu alikuwa anakufanyia kazi, huyu mama shaipata mimba?
Mimi sijai kumuona na mimba. Hiyo period, not unless alikuwa na feature Oscar. But na alikuwa anakujanga mara moja moja. Na ndo najaribu kujiuliza, huyu mama alikuwa mgonjwa Na ninampeleka hospitali lakini hataki kuniambia yeye ni mgonjwa wapi. Kumbavu zangu.
Baba June, mimi kuna time nilitoroka kwa ndoa hata siku moja hivi hiyo miaka tumekaa na wewe.
Mara nyingi ulikuwa unatoka napata niko tu hapo ni mimi nafua nguo napika, sijui umeenda kutembelea mashemeji. June mwanangu, nakwambia ukweli, mamako yeye tu wakati ulikuwa ng'ambo, mambo yake ilikuwa tu ni leo sijui wiki moja niko kwa kazini fulani, wiki ya pili sijui niko kwa ndugu yangu nani. Sasa ningekaa na huo upweke mwanangu, hata wewe sikia hayo maneno. Na ndio maana nikaamua uamuzi kwamba kwa sababu ya ile hapa na pale, kaona acha tufanye hivyo tu.
Sasa ukakula kuku na kifaranga.
Lakini ni vizuri pia kwa sababu umepata ndugu.
Woi, Jehova.
Simtaniua mimi.
Daktari.
Unajua mambo mengine ni ya kushangaza, lakini hii sasa ya mzee imekuwa mbaya. Sawa sawa. Nitaingia kwa jambo la pili.
Ndio daktari.
Jambo la pili si jambo zito sana, lakini linahusu mzee Mbando. Unanisikiza? Juni ako na rafiki wa karibu.
June ako na rafiki wa karibu.
Rafiki wa karibu. Na kuna muda Juni akiwa huku Mbando, rafiki yake alikuwa anakuja sana kwao.
Kina June.
Yes. Na alikuwa anawatembelea analala. Wazazi wakiwa ni watu wako na nyumba kubwa. Sasa wanalala hapo. Na kwa hiyo muda mamake Juni alianza uhusiano wa kimapenzi na huyo mtoto.
Hey, rafiki ya June. Rafiki yako mgani sasa?
Anaitwaje daktari wa rafiki wa karibu wa June?
Kidogo niangalie. Kidogo tu. Nikiangalia naona anaitwa Faith.
Hey. June Faith ni nani?
Kuna rafiki yako anaitwa Faith.
Baba June.
My best friend.
Faith mwenye anakaa ni kama ni sister ya June, hata yeye umepita na yeye. Hey.
Unaona mimi ndo nimekuwa nikionekana mimi ni mbaya, kumbe hizi vitu ni vitu zimetoka kwa familia ya kina June.
Wewe nikome pia wewe familia ya kina June. Kwani wewe ona huyu mwanaume nyoko.
Huyo ni baba yako, si ni baba yako. Si ni baba yako.
Si umembebea?
Sasa mnaonyesha nani kidole? Mimi ndio mzee na mimi ndio kusema.
Sasa ulale na rafiki yangu jue ndio mzee, si ndio?
Nimeuliza swali hapa Oscario. Nimeuliza swali. Ukiwa abiria unapandanga gari moja?
Hapana.
Hawezi panda gari moja. Inategemea na gari ile.
Gari gani utapanda baba?
Utachagua ni gari gani utapanda na gari, wewe ndio uko na haja na gari. Gari itapandwa tu vile itapandwa. Wewe juu uko na haja na gari utapanda hiyo gari.
Wewe nyamaza. Wewe ni kegonyi. Unalala aje na rafiki yangu wewe?
Mimi from the word go unajua nimedhani maybe mimi ndio nimekuwa na. Hata nilikaa chini Oscario nikajiuliza, kwani kumeenda aje hadi nikajipata niko na hizi meso. Kumbe ni damu ya kina June yenye nimeambukizwa.
Gani damu ya kina June gani? Mzee kukosa tabia ni June amekosa tabia. Ndio maana hata uwezi advise kijana yako apate na tabia mzuri juu unajua hata wewe ndio mbaya, wewe ndio mwalimu haya maneno yote. Wewe ni mwanaume mgani unalala na mtoto mwenye ni sister, ni kama ni sister ya mtoto wako. Tena unalala na mama na unalala na mtoto wake. Kwani wewe shida yako ni gani? Hata kama ni mimi niko na I have the problem. Sio hiyo yote. Ingekuwa mmoja tungekuelewa. Wanawake watatu laini moja wenye wameshikana hivi wako na contact na mtoto wako. Hakuna mtu ataitembea kwetu. Si ni kumaanisha mtu wote mwenye amevisit kwetu umelala na yeye wewe.
Lakini niko na swali. Hii muda yote haya mambo yamekuwa yakifanyika. Umesema kwamba wewe sijui umekuwa available. Ulikuwa wapi huo wakati wote?
Wewe nini naweza kutosheleza? Hata ungeshika huu mama ningejua ni mimi niko na shida. Umetoka kwake, umeenda kwa mtoto wake, umeenda kwa rafiki ya June. Wewe unaweza tosheka na mtu mmoja?
Unajua shida hapa like
mwanamke ndiye hutengeneza boma.
Unatengeneza kwa nini Hukumshika asilale na mtoto wako? Si ungemshika asilale na mtoto?
Mbona alikuwa anakuacha? Mbona alikuwa anakuacha?
Aliniacha, ni ukweli aliniacha akakuja kwako.
Shida ni wewe.
Mimi niko na shida gani?
Wewe ndiye shida.
Nyinyi wote ndio Kwa nini wewe hukumtosheleza akabaki kwako?
Ulikuwa unamtosheleza ndio aende.
Oscar,
Ungetuliza mzee.
Ai.
Oscar, unakumbuka nikisema June alikuja akatelekeza alikuja akawacha her wifely duties. Unaona? Ukapata ameniacha kwa mikono ya Dora. Kumbe hii kitu ilianza na mamake. Unasikia hata babake ana complain, anasema yeye alikuwa anatoka tu anamwacha. So like a daughter like mom.
So tusitafute pesa juu mnataka kutoshelezwa, si ndio? Tusiwatafutie juu mnataka kutoshelezwa, si ndio?
As much as unatafuta pesa,
Unatafuta pesa ukiwa ushazeeka.
Huyu na hata wenye wanaume wote umelala na wao, mama yako amelala na wao, tabia mbaya. Unaongea
Hata usikii vipi? Unataka nisikie aje? Nisikie aje?
Unaona?
Nisikie
Sijui gani shamba inalimwa na jembe imebomoka, jembe sijui gani. Wewe ni kulimwa tu.
Unaona Oscario?
Mimi hakuna kitu mnaweza niambia.
Unaona, as much as hawa wanatafuta pesa, there is that wifely duty unafaa kufanyia mtu wako.
Yani you have morals. Hamna morals.
Kama morals, wacha nikwambie. Unaona hakuna vile utani expect nikae tu hapo, wewe umeenda kufanya shughuli zako na mimi pia niko na haja zangu. Nataka nijitosheleze na nini?
Kwani hawa wanawake wote wenye umepatana na wao, umepatana na huyu, umepatana na huyu, hakuna mwenye ni mzuri kunishinda mimi. Hakuna mwenye amepata ni mzuri kunishinda mimi. Kwa nini you left me ukaenda kwa mama huyu, ukatoka kwa huyu ukaenda kwa huyu, ungebaki na mtu mmoja.
Lakini niulize swali mwanangu Steve Nyamaza. Kama nilitoka kwako, huyo mwingine pia nikapata tabia ni kama zako. Nimesema hivi. Ukianza safari unaendanga ukienda pahali penye unachokea ama ukifika ndio utaketi chini ama vipi mwanangu? Hapo mtu ni kama msafiri. Msafiri wanasema ni aliye bandarini.
Uliniambia ni mimi sijui kazi. Amesema hata wewe you nothing.
Hebu nyamazia, wewe ni mtoto.
Ni mtoto nini? Ni mtoto na umelala na bwana yake. Ni mtoto na umelala na bwana yake.
Okay, utafanya?
Nitafanya nini na you are just wasted?
Jua kuweka mzee. Hawezi sulula, hawezi ndio namuuliza. Mtoto nilipata na mtoto niko nayo.
Na kiburi, na hiyo kiburi nitaikata hivi. Hivi.
Na mama Dora ni bwana wako akisikia hivyo atasemaje?
Ataelewa. Juu hata yeye ako mbali. Sasa vile ako mbali akikuja ataelewa. Juu mimi nitajua vile nitamwambia, nitamueleza. Tena mimi najua kukipa man.
Mama Steve, unaona baba June anafanya vizuri kweli?
Mimi sioni kama anafanya vizuri, hata nahurumia Steve wangu. Mbona akaamua kuingia kwa hii familia, naona iko mixed up kabisa. Mimi namhurumia hata mzazi mwenzangu hapa namhurumia tu. Vituko zenye zinaendelea hata unashindwa ufanye nini.
Mama yako alale na baba yangu. Wewe Kigonyi kizima urudi ulale na baba. Yani hamna adabu.
Nikuulize, wacha kusema ya mama yangu. Mimi nikiwa na Steve nilijua atalala mama yangu atalala na Steve.
Si kwani tabia umetoa wapi? Tabia umetoa wapi?
Wewe usinijaribu kuniambia.
Ulilala na Steve na ukalala na Baba June at the same time. Huku
Nikuulize aje wewe kwenda Wewe tulia, unaambia nani sasa?
uko na bwana.
Unaambia nani?
Wewe na mama yako hamna Uko na bwana, wewe uko na bwana na bado mnahanya wanaume wawili the same.
Wewe ndio una adabu. Unajua kutunza bwana yako angetoka.
Kuweka ungemweka.
Wewe mbona haukuoga? Wewe mbona haukuoga?
Yaani mwenye ameoga kwa nini ulihanywa akaenda kwa
mtoto wako? Hata kwenda kwa jirani.
Ndio daktari.
Kwani bwanako azalishangi? Bwanako azalishangi? Bwanako
Tusikize, kuja tusikize daktari.
Unajua tunapiga kelele mingi na hakuna suluhisho tunakuja nayo. Sawa sawa. Hii siri ya mwisho nataka kuisema hivi, nataka kuuliza mzee. Mzee yeye ndo atatuambia. Sawa sawa. Nataka kumuuliza swali. Apart from Mama Njuni, si Mama Njuni, sorry, Mama Njuni pia na kwa hiyo hesabu. Mama Ndora na Ndora. Kuna mtu mwingine ako na mahusiano na yeye hapa?
Kuna mtu mwingine uko na mahusiano na yeye hapa apart from Dora na Mama Dora?
Unajua ni wengi hadi nimesahau, labda daktari atuambie.
Hey.
Kigonyi.
Oscario.
Ndio daktari.
Unaona Steve ni kijana Sitasema ni kijana mbaya ama mzuri, lakini ni kijana amefanya mabaya. Alafu kuna babake Juni, huyo ndo wanasemangaje, huyo ndo mkumbo wao. Kuna wakati msichana Juni alikuwa ameenda nje, si alikuwa nje, mamake akamfuata kumsalimia, mama akaacha mzee, na ilipata hiyo wakati mama Steve alikuwa karibu na babake Juni walipatana na mama. Unanisikiza kwa makini?
Nakusikiza kwa makini.
Na kuna uhusiano ulianza wa kimapenzi katikati yao.
Wewe hata pia mama yako hana adabu. Ona huyu. Steve, si niliwaambiaga mara ya kwanza huyu ni mchawi wameleta kwa boma yetu.
Amekuwa mchawi sana venye umetajwa.
Huyu ni mchawi. Daktari wa wapi? Ona vitu yenye analeta hapa saa hii.
Woi.
Hakuna mambo kama hiyo. Niliwaambia vizuri. Steve, nilikwambiaga hii familia yenye tumeingia sisi kwisha.
Baba June, umekaribia familia mzima.
Ndio daktari.
Kama nadanganya uliza mzee. Uliza mzee aseme.
Ni kweli mzee. Ushaipita na mama Steve pia?
Hapo sijui kama nimesahau.
Ati hujui kama umesahau. Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini nikikumbuka, hebu nikumbuke.
Daktari, huyu baba anatupima akili kidogo.
Mimi nishasema ukweli wangu, mama Steve na baba Juni walikuwa na uhusiano. Hiyo ni ukweli yangu.
Na daktari, sasa kuna vitu vingine ungependa kureveal juu kwa sababu kuna kitu ungependa kukueleza.
Vitu ni mingi na utajionea huko mbele. Sitaki nikuharibie kwa sababu kesi ni mingi, ila kitu na kuambia hapa, Juni anapangiwa mabaya. Sawa sawa. Juni anapangiwa mabaya na ningempenda kabla tusonge mbele. Sawa sawa. Nimuongeze kinga. Sawa sawa. Na akiwa na mama yake niwaongeze kinga, na nadhani hiyo sitakuwa nimekosea, Oscario, nieleze hapo. Yes.
Mnaweza enda karibu na daktari afanyie awape kinga.
Mimi na June.
Yes. Na unajua kuteleza si kuanguka. Sawa sawa. Makosa inaweza kuwa imefanyika, lakini tunaweza rekebisha. Sawa sawa. Sasa wewe nimekukinga. Kuna mambo inakunja, mambo magumu, mambo mazito, lakini nimekukinga nayo. Sawa sawa. Thank you. Uko sawa. Haya, msichana hapa yeye ndio alinipea kazi Oscario, na nikidhania yeye ndio anapitia magumu mengi, na nilikuwa nimeona mambo mengi yamepangwa, na hiyo nimeikata na nimemupa kinga kuanzia sawa. Sasa yani ako sawa. Yes.
Sasa daktari, kuna hizo vitu mingi umesema, hiyo maovu wenye unasema baba ya June amekuwa akifanya. Unajua pia si mzuri kani kama unafunzwa kazi yako daktari, lakini swali ningependa kuuliza, hayo maovu yataenda bure kweli daktari, ama lazima apewe kiboko na alan the hard way?
Unajua sipendi kujipea kazi. Sasa Juni ndo ataniambia, niambie utapea mzee kiboko ama utampea. Mimi pia nikae nijiamulie. Kwa hiyo makosa kidogo amefanya, tufanye vipi? Lakini kwanza inafaa itoke kwa msichana. Kama mnataka mzee apewe kiboko, mnajua lazima mtoe kitu, mzee apewe kiboko, ndio mfunze adabu, hiyo tabia isiendelee na asiendelee nayo.
Unaona fadhe wako afanywaje? Sababu wewe ndio mwenye maamuzi. Daktari hawezi jipea kazi, wewe ndio unampea kazi na wewe ndio unaamua kazi yenye unataka kufanyia.
Apewe kiboko. Apewe kiboko, ashike adabu, awache kuhanya. Mhanyizi.